Bismillah, tunaendelea inshallah na vita ya Badr. Abu Sufyan baada ya uhodari wake na ujanja wake wa kuweza kukimbia ule msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipeleka mjumbe wa pili. Wa mwanzo kuambia kwamba Muhammad na watu wake wanataka kuchukua msafara mali zenu. Wa pili ni kuambia kwamba sasa hivi nimeshavuka, amekwenda upande wa magharibi, akapita karibu na Red Sea, akaweza kuwakimbia Waislamu, na akapeleka ujumbe, basi haina haja kuja tena, sasa hivi niko katika amani, nishavuka. Lakini wengi walivutiwa fikra hii, lakini Abu Jahil alisisitiza na kwamba hivi vita lazima vipiganwe mara hii, hatutomwacha tena Muhammad na kuendelea na dawa yake na kutetea dini mpya. Kwa hivyo kwa upande huu ni kwamba Abu Jahil kaweza kuwalazimisha watu waende katika vita hivi. Kadhalika Iblis naye kwa upande wake katika vita hivi vya Badr alikwenda kusimama pamoja na upande wa jeshi la washirikina, akaja kwa sura kama inavyoeleza wengine, wanasema kuna udhaifu katika kisa hichi, akamsema amekuja kama sura ya binadamu Suraqa ibn Malik, akaambia, na haya yameelezwa katika aya, tafsiri wameleta katika aya, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kumbuka wakati shetani aliwapambia amali zao na kuwatia nguvu wapigane. Waqala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, hakuna kukushindeni leo katika watu wote hawa. Akasema kwa ahadi, wa inni jarul lakum, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, tutapigana pamoja. Lakini aya inasema falamma taraat alfi'atan, basi makundi mawili yalipokutana, kila mmoja alipomwona mwenzi akaona mwenzie, kundi hili limemwona kundi la pili. Kwa hivyo falamma taraat alfi'atan, makundi mawili yalipoonana, nakasa ala aqibaihi, akajivuta huyo na kukimbia. Waqala, akasema inni bari'un minkum, mimi simo, niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la taraun, mimi naona msiyoona nyinyi. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab, na Allah mkali wa kuadhibu. Kaja kuwatia nguvu, alafu akafanya khiana yake na kuwaacha peke yao. Kwa upande mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mashura, wa amruhum shura wa shawirhum fil amr, kama zilivyokuja katika amri katika Qur'ani. Katika hii vita ya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba hasa wal ansar, na wakasema ashiru ashiru ilayya, leteni ushauri wenu. Kasimama Miqdad ibn al-Aswad anaambia Mtume, ya Rasulullah, inna la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, kama qala bani Israil li Musa, sisi tukuambie kama walivyosema Bani Israili kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tunakaa hatuendi vitani. Walakin huyu Al-Miqdad ibn al-Aswad huyu anasema katika mashujaa wa watu wa Makka, naam, katika al-Muhajirin, akasema walakin amdi wa nahnu ma'ak, hatutasema kama walivyosema Bani Israili, sisi tutakwambia nenda tu na sisi tuko pamoja nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana maneno haya. Na walipofika njiani, jeshi likafika karibu na Badr, kidimbwi cha Badr. Akataka mashura Al-Khabbab, akauliza Khabbab ibn al-Mundhir, anaambia ya Rasulullah, ahadha manzilun anzalakahu Allah falaysa lana an nataqaddama anhu wala nataakhar, hapa ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu amekuleta hapa tusimame, hatuwezi kutangulia au kurudi nyuma. Am huwa rai wal harb wal makida, au kuna rai na vita na ujanja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia bal huwa rai wal harb wal makida. Naam, Tutafute njia iliyokuwa nzuri. Akasema hababi ya Rasulullah, fa inna hadha laysa bimanzil, hapa si pala pa kusimama hapa. Akamwonyesha Mtume saa salam kwamba wao jeshi lao likae nyuma mbele ya nini ya kidimbwi hichi, ili nini wenye Waislamu na kuwazuilia wale makafiri wasisogee kabisa kuyagusa maji ya kidimbwi kile. Kushauriana huku, Abubakar Siddiq kwanza ndio alianza kusema, akatia nguvu sana, lazima wapigane zile makafiri. Akafata advisor wa pili Umar Khattab, akatia naye nguvu, maneno mazuri kasema. Na Al-Miqdadi kama tulivyoona akaambia kwamba tutakuwa kama Bani Israeli walimwambia Musa, nenda na Mola wako kapigane. Lakini Mtume saa salam alikuwa anataka jingine muhimu zaidi, nayo mawqif ya Al-Miqdad ibn Amr wa Saad ibn Muadh. Hawa waliona kwamba Mtume saa salam anakusudia lengo ni nyie Madina, mlokuja kunichukua Maka, mkasema tutapigana na wewe, tutakulinda kama tunavyolinda watoto wetu na wake zetu. Akasema, akafahamu hapa Al-Miqdad ibn Amr akamwambia, ya Rasulullah, naona kama kwamba unatukusudia sisi tutoe shauri letu. Akaambia naam, ndo hasa lengo hapa, ndo wakati wa kutekeleza ile ahadi mlioiweka mlipokuja kunichukua Maka, mkaniambia ni hajiri kuja kwenu. Akaambia imdhi lima araka Allah, nenda alipokuonesha Allah, alipokuamrisha Allah, fanahnu ma'aka, na sisi tuko pamoja na wewe. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, hatutokuambia kama nabii Bani Israila walimwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako kapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa. Walakin sisi tunasema hivi, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako kapigane. Inna ma'akuma muqatilun, sisi pamoja na nyinyi, wewe na Mola wako, na sisi tutapigana wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, law sirta bina ila barki al-imad au barki al-ghimad lajaladna ma'aka min duni hatta tablaghu, utupeleke popote tutapeleka, tutakufikisha tu, na sisi tutakwenda na wewe kabisa. Hapa ilimfurahisha Mtume saa salam kauli ya Miqdad na maneno yote waliosema katika mashura haya, bali ndo hapo ndo akaanza kupata nguvu na kujitayarisha kwa ajili ya vita. Kila mmoja ishamjia mori na hamasa na nguvu na thabit, imani iliyokuwa thabit kabisa. Kila mmoja akawa na nguvu ya kupambana. Hawajaitwa Ahlul Badri bure tu hawa. Hawa Mwenyezi Mungu ameridhika nao hawa. Hawa ndio watu ambao waliopigana vita wa mwanzo bila kuwa wamejitayarisha vizuri. Naam. Kwa hivyo haya ndio yaliyotokezea kabla ya vita. Bismillah walhamdulillah. Tunaendelea inshallah na vita ya Badr. Jambo muhimu hapa nini role, kazi aliyoifanya Umair ibn Wahab ibn Khalaf. Huyu ni mmoja katika viongozi wa Makuresh wakati wa mwaka wa pili wa Hijri, wakati wa vita hivyo bado imetaka kutendeka, bado alikuwa mushrik, alikuja kusilimu baadaye. Huyu kusilimu kwake, tutangulize kidogo, kusilimu kwake aliondoka akamwambia Safwan ibn Umayya kwamba mimi ningelikuwa na si deni nilokuwa nalo na watoto niliokuwa nao, ningelikwenda nikatia upanga wangu sumu, nikaenda nikamua huko huko Madina Muhammad. Akaambia mimi watoto wako nitachanganya na watoto wangu. Safwan anasema hivyo, na deni lako nitakulipia, nenda kafanya kazi hiyo. Ndio akatoka mpaka kwenda Madina. Baada ya kufika Madina, Umar Khattab akamkamata akamwambia, adu wallah, unataka kuja kufanya nini? Utakuja kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaambia, la, nimekuja kugomboa mateka wangu wa Badr, watu fulani na fulani. Akaambia, mwache ya Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwache, njoo ya Umar, niambie umekuja kufanya nini? Ah, nimekuja kukomboa watu wangu. Akaambia, niambie kweli, usdukni qaul, ulipokaa ukawe na Safwan. Ambia mambo ya ilmul ghaib hii, bila shaka Mwenyezi Mungu amemfungulia mtume wake.
Niambie ulipokaa wewe na Safwan ibn Umayya, ukaambia leo singekuwa deni na watoto wangu ningekwenda kamua Muhammad. Akakwambia watoto wako atakusanya na watoto wake na deni atakulipia. Ukatia upanga wako sumu, ukaja watakuniua. Asema niambie kweli, utaki nitakueleza mimi yote? Akaambia ashhadu annaka rasulullah. Akaslimu, akarudi Maka. Kwa hiyo baada ya vita vya Badr, tutarudi tena kabla Badr. Akarudi Maka, akadhihirisha Uislamu wake, akaondoka kuja kujoin na wenzio Waislamu kwa Madina. Vita vya Badr, wakati yeye bado katika viongozi wa vikosi cha Makureshi, walipofika majeshi, falama taraat alfiatan, makundi mawili yanaonana sasa, kundi la Waislamu na washirikina. Hapa jamaa wakamwambia, wewe ndo kiongozi wetu wa kutoa fikra. Mfano wake mfano wa Khalid bin Walid, bado pia katika ushirikina, naye pia alikuwa katika ndo kiongozi katika mambo haya. Alipokuja kwa baadaye katika Uislamu, Khalid bin Walid anakuwa ndo yeye mwenye kutoa mashauri bali na kuongoza vikosi baadaye. Lakini hapa huyu yani Umair ibn Wahab akaambiwa, nenda zunguka, lutizame jeshi kwa farasi wako, piga round hivi wazunguke, alafu je tuambie habari unasemaje. Kwa hivyo alikuwa mjanja sana, mwenye akili sana na mwenye kusikiliza shauri lake. Na kwa hivyo walivyotaka watu wa Maka kwamba aende akafanya istitla, reconnaissance wanasema, kwenda kuleta information kuhusu jeshi la maadui zetu vipi. Akenda akazunguka akatizama muaskari wa Waislamu, kisha akaja akaambia innahum 300 rajul au yaziduna qalilan, watu 300 au kidogo wamezidi, au yankusuna qalilan, wanaweza kwa kidogo kasoro kwa 300. Na ilikuwa takdiri yake kukisia ilikuwa sahihi hasa. Ikisha akaambia unahisi kwamba nyuma yake kuna kikosi kingine madad kitaongezeka? Baadaye akaambia la, hakuna chochote nyuma yao isipokuwa watu, lakini mimi naona hawa watu nyuso zao kama mijuso ya mijoka, hakubali kufa mtu mpaka uwe mtu upande wetu. Watu wamekuja hawana chochote la kuwazuia ila panga zao tu kuja kutekeleza wanataka kutekeleza. Wallahi ma ara an yaqtula rajulun minhum hatta yaqtula rajulan minkum, sioni kwamba mtu huyu ataweza kuuliwa hata mmoja katika wao ila auwe mmoja katika wenu nyinyi. Kwa hivyo akikuweni nyie idadi kama wao, hasara kubwa kwetu sisi. Kwa hivyo bora kuishi na tuondoke hapa kuliko kupigana nao. Lakini nyinyi mtizame rai zenu. Haya ndio maneno ya Umair ibn Wahab. Kakataa vita kwa ajili ya namna alivyoona ile imani na Mwenyezi Mungu amemtia hofu kwa upande na kuona namna gani Waislamu walivyojizatiti, walivyokaa imara kabisa kwa ajili ya kupigana. Najua kwamba silaha zao ni panga zao tu, na hawa wamevaa nguo za kijeshi, wamepanda farasi wao wawili tu kule, wa Hamza na Miqdad, hawa farasi zaidi ya 70 na ngamia sijui wangapi, wote katika watu 1000 waliokuja. Ni jeshi kubwa sana, lakini hajasikia maneno ya Umair, bali ni Abu Jahil aliyeshikilia kwamba lazima tutakwenda tupigane nao, madha tumekuja maji tushavulia nguo, lazima tuyakoge. Kwa hivyo ikawa fikra ya Umair ibn Wahab haijasikilizwa, lakini walikuja kujuta baadaye, baada ya kuona mambo yalivyo hasa. Majeshi sasa hivi wamekutana, na desturi ya vita zamani, lazima kabla ya vita kuanza, lazima panapowepo mubaraza, wanapigana face to face kwanza, moja kwa moja. Wakatoka watatu upande wa Makureshi, Utba ibn Rabia ambaye ni babake Hind mke wa Abu Sufyan, na Ubaida ibn na Sheiba ibn Rabia ndugu yake Utba, mdogo wake Sheiba ibn Rabia, na inakuwa Walwalid ibn Utba mwanawe Utba ibn Rabia. Hapa akasema, wakatoka hawa watatu upande wa Quraysh, haya na nyie ya Muhammad, leta watu wako sasa tupigane kwanza, mubaraza face to face kwanza kabla vita vijaanza. Wakatoka wa vijana watatu katika Ansar, wakaambia nyinyi nani? Hatukujueni sisi, hatujaja kupigana nyie, tunakuja kupigana na watu wetu. Hawa watu wetu waliotukimbia hawa ndio sisi tunawataka. Hapo tena akatoka Hamza ami yake Mtume, Hamza ibn Abdul Muttalib, akatoka Ali ibn Abi Talib, akatoka na Ubaida ibn al-Harith. Huyu Ubaida ibn al-Harith ndo mzee wao, ndo mtu mzima wao. Shaiba nduguye Utba, kijana mdogo kidogo chini ya Utba, huyu anapambana na Hamza, umri mmoja, rika moja. Ama al-Walid mtoto wa Utba anapambana na Ali ibn Abi Talib. Huyu mzee Utba ibn Rabia, babake Hind mke Abu Sufyan, ndio katika vigogo vya Makureish hawa. Yeye anapambana na kizee huyu anaitwa Ubaida ibn Harith. Ubaida ibn Harith ni mtoto al-Harith. Al-Harith ni nani? Al-Harith ni mtoto wa mwanzo wa Abdul Muttalib. Yani huyu Ubaida ibn al-Harith sasa na Abu Talib, sasa na Hamza al-Harith, Hamza wote wa Abdul Muttalib. Kwa hivyo Ubaida ni mtoto wa al-Harith, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata hivyo alikuwa ndio mtoto wake wa mwanzo Abdul Muttalib, kwa hivyo alikuwa kizee. Kwa hivyo Ubaida pia alikuwa mtu mzima. Sasa na Utba pakapambana, wakapigana Utba ibn Rabia na Ubaida katika haya mapambano, kila mmoja akampiga mwenzio panga, wakauana. Ama Hamza hajachukua time, akammaliza hapo hapo Shaiba ibn Rabia, na Walid ibn Utba akauliwa na Ali ibn Abi Talib. Kama bismillah, alhamdulillah. Tunamalizia kisa cha vita vya Badr hivi, maarakat Badr au ghazwat Badr. Maaraka ni vita vyote vinavyopigana baina jeshi la Waislamu na majeshi la wasiokuwa Waislamu, lakini ghazwa ni neno lilotumika special kwa ajili ya vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshiriki. Ghazwat Badr, ghazwat Uhud, ghazwat al-Hudaybiyah, ghazwat Makka, Fath Makka na ghazwat Hunain na vinginevyo na vinginevyo. Hivi ghazawat ambavyo alivyoshiriki Mtume sallallahu au kupeleka wajumbe katika masahaba, lakini plani yote amepanga mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita hivyo Badr walipokutana, vita vikapiganwa, malaika wakashuka wakashirikiana pamoja na waumini kuwatia nguvu. Ilikuwa kwa kila njia ukihesabu kimaterials, Waislamu ni dhaifu kabisa kwa zana za vita, hawana mafarasi, hawana ngamia, bali wengi walikuwa kwenda kwa miguu, na wale kule mafarasi chungu zima, ngamia chungu zima, wako kwenye vipando, wamevaa nguo za vita, silaha zao special kwa ajili ya mapigano. Hawa wamechukua vipanga, basi panga panga za kuja kuchukua msafara ule wa biashara, lakini wakakumbana na jeshi la washirikina, ikabidi lazima wapigane. Lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, sio wewe unaporusha kwa umerusha, lakini Allah ndio alirusha. Kwa hivyo aliporusha mchanga katika nyuso za mashirikina, akasema shahatil wujuh, basi pale pale ikawatia udhaifu hawa Makureishi. Kwanza hilo moja. La pili, kwamba Muislamu anataka kupiga panga, anashtukia mtu mwenye anaanguka. Dalili pia katika riwayati zilizokuja kwamba malaika wameshiriki fi'lan katika kitendo cha kupigana. Kwa hivyo utaona kwamba vita hivi vimepigana juu ya kwamba udhaifu wa kila njia ulikuwa Waislamu, lakini in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama utamnusuru Allah, Allah atakunusuruni na atakuthibitisheni miguu yenu na nyayo zenu. Vita vikapiganwa katika Waislamu waliokufa labda 14 waliostushhid, waliokufa shahidi. Ama katika wasiokuwa Waislamu Makureshi, basi wamekufa karibu 70 na kutekwa 70 wengine, na wengine wakakimbia. Hivi kwa ufupi ni vita wa Badr vilivyopigana, vita ambavyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua yake na guo lake liliweka begani mpaka likadondoka, na huko anaomba kwa kushikilia na kwa nguvu, Allahumma aina ma wa'adtani, iko wapi ulioniahidi ya Rab? Allahumma anjiz ma wa'adtani, nitekelezee yale ulioniahidi. Allahumma innaka in tuhlika hadhihi al-isaba min ahli al-islam Falan tu'bad fil ardi abadan, ikiwa kundi hili katika Waislamu likiangamia likapigwa na Makuresha, basi utaabudiwa tena katika ardhi maisha ya Rab. Akawa anaendelea kumwomba Mola wake, anaendelea na kuomba mpaka ridaa yake, kigo chake kamwanguka. Abubakar Siddiq akaja akamrejeshea ridaa yake, kigo lake lile, na kumpoza moyo. Ya Nabii Allah, kafaka munashadatu, inatosha kushikilia na kuomba, munashadatuka rabbak, hakika Mwenyezi Mungu atakutekelezea tu, fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, atakutekelezea aliyokuahidi. Alafu hapo hapo ndio ikashuka hiyo aya, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mlipokuwa mnaomba msaada kwa Mola wenu Mwenyezi Mungu akakujibuni, anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, nitakupeni malaika 1000 watakaoshuka kwa kupigana nyinyi. Kwa hivyo hapo alafu wakapata nguvu Waislamu kwa bishara hii, wakafa waliokufa katika vigogo waliokufa katika vita hivi, Utaiba na Utba ibn Rabia babake Bibi Hind mke wa Abu Sufyan, na nduguye Shaiba ibn Rabia. Katika vigogo waliokufa mtoto wake Utba ibn Rabia, Alwalid ibn Utba. Hawa katika mubaraza walipopigana uso kwa uso. Na katika wengine Abu Jahl, Firaun hadhi al-umma, Amr ibn Hisham, ambaye kauliwa na vijana wawili tu, Muadh ibn Amr na Muawadh ibn Afra. Alafu kaja Ibn Mas'ud na kumaliza kumkata kichwa chake. Na vigogo vingine alikuwa akimtesa Bilal, Umayya ibn Khalaf, kaja Bilal akamua. Hawa ni katika vigogo waliouliwa katika vita hivi, mbali mateka 70 na waliokufa 70. Makureshi wameondoka baada ya vita kwa unyonge mkubwa kabisa, kwamba hawajategemea kule kusema kwamba wanawake wao watacheza ngoma, wataimba, wafanye karamu mpaka Waarabu wote wafahamu na ulimwengu ufahamu kwamba sisi tumeshauzika Uislamu, tumeshamaliza hawa. Lakini walioyakuta ni kinyume na yale waliowakia panga. Naam, Mwenyezi Mungu amewanusuru waja wake na kuwapa nguvu Waislamu, izza liislam, na kujua kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao. Inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Vita wa Badr ni darsa kubwa sana kwa kila mtu, kwamba hapa tazama jeshi lilipokuwa dhaifu kwa kila njia, kwa adad na udda, idadi na zana za upiganaji na kila kitu, walikuwa wao ni dhaifu mbele ya idadi ya makafiri. Na hii ni dalili kwamba unapokuwa katika Uislamu ukashikilia mafunzo ya Mola wako na taa, kwa hivyo dini yako ukitetea, Mwenyezi Mungu kama alivyosema, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah, Allah atakunusuruni na kukuthibitisheni nyayo zenu. Naam, Mwenyezi Mungu huwa al-Aziz, yeye ndio mshindi daima. Kwa hivyo vita vimekwisha kwa ushindi wa Uislamu. Tarehe hii ya 17 katika kila Ramadhani Waislamu wanajikumbusha namna gani Mwenyezi Mungu alivyoihami dini yake na kuitukuza katika vita hivi vya Badr. Ni darsa kubwa, darsa ya imani, kutuongezea imani na kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko daima pamoja na sisi pindipo sisi tukitekeleza vile anavyotuamrisha Mola. Alhamdulillah Rabbil Alamin.